D,
Maya,
hem niambie, unanipenda kwa kiasi gani?
natamani moyo wangu ungekuwa unafunguka, basi ungeona vile moyo wangu umejawa na mapenzi juu yako. Nakupenda kiasi kwamba hata neno nakupenda halitoshi kukuelezea jinsi ninavyokupenda. Maya, mimi ni kichaa wa mapenzi kwa ajili yako. Maya, mimi ni mtumwa wa mapenzi kwa ajili yako. Nitakufuata kwenye hii dunia popote utakapokuwa. Kama utaondoka wewe, basi jua mimi nitafuata. Maya, mimi natamani moyo wangu ungekuwa unafunguka, basi ungeona vile moyo wangu umejawa na mapenzi juu yako. Nakupenda kiasi kwamba hata neno nakupenda halitoshi kukuelezea jinsi ninavyokupenda. Maya, mimi natamani kukuambia
D, ni kwa nini unanipenda kiasi hicho lakini?
kwa sababu tayari nimeshakuwa kichaa mapenzi kwa ajili yako. Nitakutafuta popote utakapoenda kwenye dunia hii. Nakupenda sana Maya. Nakupenda mno.
Nikuja tu kukuona. Dada ananisubiri maana tulikuwa tukielekea sokoni.
No. Kumbe kuja na mke wangu mkubwa. Sawa. Mwambie kwamba nampenda sana eh? Sawa.
Dada Jessica, unajua mwenzio nina mawazo sana.
Mawazo gani?
Haya. Je, ananipenda kiasi cha kwamba upendo wake umepitiliza sana kwangu?
Mdogo wangu, mtu akipenda anakuwa kama mpofu, haoni wala haambiwi, anafanya kile tu moyo wake kinachomtuma. Ila furahia bwana, maana ni moja katika 50.
Lakini amezidi bwana dada. Mapenzi gani hayo mpaka ananitisha mimi nijue eti?
Ila mdogo wangu, kuwa mwangalifu, maana anaweza akakupiga tukio mpaka ukahisi dunia yote kwa peke yako. Kuwa mwangalifu.
Sawa dadangu, nimekuelewa.
Wewe. Wewe. Jana usiku nimeweka mkoba hapo sebuleni. Nimeamka asubuhi siuoni.
Sasa usituke minweni.
Nyie tena mkitumwa pamoja kama mazezeta. Sijui mlikuwa mnafanya nini muda wote? Eh?
Aya tena Bisada, kumekucha.
Sio kumekucha, mimi siwezi kukaa hapa muda wote nawasubiri nyinyi. Hivyo?
Mama, mimi sijauona mkoba wako. Labda umuulize David. Mimi sijaona kitu.
Devi mwenyewe yuko wapi?
Sasa mimi najuaje mama?
Devi katoka hapa sasa hivi na wewe umekaa hapo jamani, hujui? Ni simu tu, mimi naongea na wewe muda wote, simu tu, simu tu.
Mama, mimi nitajuaje alipo mtu mzima yule?
Nauliza mkoba wangu bwana, nimeweka hapa jana mimi usiku, siuoni asubuhi nimeamka siuoni.
Wewe muulize mwanao bwana mama, mimi sijui. Simuulize mwanao lakini.
Wewe sio mwanangu. Haya, hao watoto wangu wenyewe si wao niwaulize, maana wewe sio wangu. Haya, ushajitoa. Haya, na wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa Bisito mama.
Mkoba wangu nimeweka hapa jana usiku, siuoni.
Mama, jana mkoba uliweka hapo kwenye kochi, nikaona aliko sehemu salama, nikauchukua nikaweka chumbani kwetu.
Mwe mnasema basi, maana mimi najua tu watu washapita nao huko. Ah.
Nimekwambia sasa mama.
Kulikuwa na 2000 yangu naiomba.
Sawa mama yangu, vitu vyako hivyo hapo.
Vitu vyangu tena? Nyinyi watoto wa kike jamani, mkae hapa mpike, mimi naenda zangu vikoba. Tumeelewana eh? Tena wewe usinibidulie mdomo wewe. Umesikia wewe? Tena wewe ndio uchukue vitu uanze kupika.
Mama jamani.
Eh.
Sawa, napika. Napika.
Eh, mkapike.
Kweli mama.
Hauna shida nini?
Yaani biti lote kwa sababu ya buku mbili. Buku mbili.
Kwa mimi nachekesha hapa. Hiyo 2000 si yangu, naitaka ni yangu. Ha?
Ipo mezani.
Oh, kaniletee 2000 yangu.
Ipo mezani hapo.
Kaniletee bwana. Alafu na wewe. Wewe. Mimi naongea hapo naona mimi kituko. Endelea na hiyo tabia yako.
Buku mbili.
Naona leo mvua imeamua kutuamulia. Mimi sipendagi naongea na wewe ukazana na makotini yako.
Mimi nishachoka stori zako na huyo bwana wako. Nimezichoka kabisa. Yaani sitaki hata kuzisikia. Nimechoka. Wewe cheka tu. Ah, chizi mapenzi ndio huyo anapiga simu. Pokea tena.
Dada naye.
Sio dada.
Hello baby.
Ah.
Hello malkia wangu. Niambie roho yangu. Ah. Ka usingizi kalinipitia tu kidogo. Nikiwa kwenye yako ka usingizi, nimeota kandoto kadogo kazuri.
Ndoto?
Maya,
Nimeota tupo kwenye meli kubwa sana na ya kifahari. Watu wengi mashuhuri na viongozi mbalimbali duniani walikuwepo, pamoja na role model wangu Shahrukh Mohamed Khan pia alikuwa ndani ya mjengo. Ulitokea kwangu mithili ya malaika. Umevaa gauni jeupe lenye kupendeza. Kila mtu alikuangalia wewe kwa jinsi ulivyopendeza kama malaika vile. Kila mtu alikushangaa wewe. Nikatoa pete, nikachukua kidole chako kizuri ambacho ulikuwa umekipaka rangi yenye kupendeza, kisha nikakuuliza, Maya, umekubali kuolewa na mimi?
Nipo tayari kuolewa na wewe hata muda huu.
Au kunijibu hivyo Maya wangu?
Nikujibuje D?
Ndio ghafla nilishtuka kutoka kwenye huo usingizi mtamu ambao sikutaka kushtuka. Nakupenda sana Maya. Kama utakuja kuniacha basi jua, basi zawadi kubwa ambayo nitaipokea kwenye hii dunia ni kipande kidogo cha ardhi chenye futi 6.
Usiseme hivyo. Maya wako hawezi kuishi bila wewe. Kama ukitangulia, basi jua fika Maya wako yupo nyuma yako.
Nakupenda malkia wangu, nakupenda Maya wangu.
I love you too.
Kuwa na usiku mwema mwanamke wa ndoto zangu.
Aya,
Haya, malkia wangu, pumzika sasa.
Hmm. Mm. Ah. Eh. Yatakukuta mazito, angalia shauri yako.
Unapenda sana. Sio hivyo. Maana sio mimi nakuja mimi.
Amevuka 100% kwa jinsi ninavyomwamini. Mapenzi yangu kwake hayaelezeki.
Oh.
Kama Maya ataniacha basi nitakufa. Nampenda bro. Maya ndo nusu ya maisha yangu.
Haya. Sisi wetu macho bwana.
Sasa macho vipi?
Alafu sikiza dogo. Lazima utafu yaani. Basi. Ah, uko Maya maisha yako, acha mimi kazi nitafanyaje?
Kiza kimetoweka, imekuja nuru, mke wangu. Mungu ametupa uzima tena wa kuiona siku ya leo. Acha tukatafute, japo sina hakika kama tutapata, lakini tuna imani na anaitoa. Natumaini utakuwa umeamka salama na u mzima, mwanamke wa ndoto zangu. Nakupenda sana Maya wangu. Kuwa na asubuhi njema.
Nilijua mtasema, mtasema, mtasema. Nilijua mtasema, mtasema.
Utasema kweli? Bado hujasema.
Semeni sasa.
Yaani mpaka useme. Yaani dada, muda huu unaosha vyombo. Hivyo unajua huko kilichojiri?
Shoga zangu, hata salamu?
Salamu ya nini? Itakusaidia kitu gani?
Napendwa mimi.
Hata mi naona dada unapendwa, sio kupendwa, ni unasalitiwa dada. Upo usiokijua sasa na usiku wa giza. Nilikwambia shoga yangu, wanaume si watu wa kuamini. Oh, ananipenda mimi, ndo maisha yake, hawezi kuishi bila mimi. Aya dada, ona kilichokukuta. Oh, ogope.
Nikifanya
Ona leo amekukuta
akifa yeye nafuata mie. Wewe, mapenzi ni bombe, sio hapa Bongo upo.
Shoga zangu, mbona siwaelewi?
dada, utaelewa. Huyo Sharukani wa kumuita D yupo huko na mpenzi mwingine, wanapenzika dada, mguu chiaga mguu neti, wapo kifo cha mende huko, miguno kama yote. Nashangaa upo hapo unaosha vyombo muda huu na wakati huu, wakati nilitegemea kwamba itakuwa kule wewe magetoni utapenzika. Dada, ushtuki?
Hapana, hawezi kuwa d wangu. Hawezi kunisaliti.
Nicheke mie nenepe. Nyanyuka hapo. Twende ukaone. Utajua anakusaliti au akusaliti. Changamka dada. Hapo twende ukajua anakusaliti au akusaliti.
Inuka.
Chapu dada, changamka. Ona, utakufa.
Huko unaenda wapi? Ah,